Mambo vipi mwananchi? Bwana, mashine unayosikia hapo nyuma ya kiunguruma ni ndege hiyo ya shirika la Air Tanzania na iko hapa makao makuu Dodoma kwa ajili ya kuchukua kikosi cha Young Africans, viongozi, staff wa benchi la ufundi na baadhi ya mashabiki ambao tuliondoka nao Dar es Salaam kuja hapa makao makuu ya nchi kwa ajili ya mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Tabora United. Mchezo umalizika salama na sisi Young Africans tumeondoka na ushindi wa goli 1-0 na pointi 3 muhimu za kufungia mwaka 2023. Bana, watu wanajiuliza huyu Walter ni Mchaga, kwa nini Christmas hii yuko Dodoma na hayupo Kilimanjaro?
Tuna majukumu makubwa ya kuhakikisha kwamba tunatimiza kazi ambayo tuko nayo ya kuhakikisha kwamba timu ya wananchi inaweza kutimiza malengo kwa kucheza michezo yake vizuri na kuweza kupata point 3 na mwisho wa siku kuweza kuwa kwenye sehemu nzuri ya kuweza kutetea ubingwa wake. Kwa hiyo hiyo ndio sababu mpaka sasa hizi hatujaenda kuhesabiwa.
Asante sana. Bana, kwa kifupi sana, wananchi wanataka kujua program ya timu sasa. Tunafahamu kuna watu wameona timu ya taifa, kuna kombe la Mapinduzi. Program ya timu ikoje kutokea siku ya leo?
Baada ya kumalizika kwa mchezo wetu wa jana dhidi ya Tabora United kupata ushindi na pointi 3 za kufungia mwaka, timu tunarejea Dar es Salaam kama ambavyo umezungumza, na wale ambao wachezaji ambao wameitwa kwenye timu za taifa wataenda kwenye majukumu ya timu za taifa. Wale ambao watakuwa ambao hawajaitwa kwenye timu za taifa wataweza kupata mapumziko ya siku kadhaa. Baada ya hapo tutarejea kuweza kujiandaa kuelekea kwenye Kombe la Mapinduzi. So kiujumla programu iko hivyo. Tarehe 30 tutaelekea Zanzibar kwa ajili ya mchezo wetu wa ufunguzi ambao utakuwa tarehe 31. Kwa hiyo hali iko hivyo kwa sasa hivi, wananchi wajiandae kwa sababu tunaenda Zanzibar kuhakikisha kwamba tunaenda kuwa na ushiriki ambao ni mzuri sana kwenye mashindano na kuhakikisha kwamba tunaweza kukitoa kikombe. Kwa hiyo wananchi wa Zanzibar nadhani wamekuwa na hamu ya kuiona timu yao kwa kiasi kikubwa sana. Wajiandae, tunakuja na safari hii tunakuja kitofauti kabisa tukiwa tuko vizuri kwa malengo ya kuhakikisha kwamba tunawapa burudani na kuweza kurejea na kikombe.
Umeshadokezwa hata kidogo na rais wachezaji wapya wanaokuja dirisha dogo?
Sijapata nafasi hiyo, ila nina imani Zanzibar tutakuwa na surprise.
Bana, Walter Harrison anasema ana imani Zanzibar kutakuwa na surprise. Ni surprise gani?
Kabisa.
Mwananchi ambaye yuko visiwani Zanzibar, Young Africans inakuja na inakuja kwa ajili ya kupa burudani. Bana, neno la mwisho kwa wana Dodoma kwa support kubwa ambayo tupatia jana.
Hakika imekuwa siku nzuri sana siku ya jana. Angalia umati ambao umejitokeza kwenye uwanja wa Jamhuri. Kwa 99% ilikuwa ni wananchi na walikuwa wanaipa support timu yao kuhakikisha kwamba tunapata point 3 muhimu. Tunawashukuru sana kwa kuja kwao kwa wingi. Tunaendelea kuambia tutarudi tena Dodoma na inshallah tutaenda kupata point nyingine 3 muhimu ambazo zitaenda kutimiza malengo. Wananchi wa Dodoma na mikoa ya jirani ambao wamejitokeza jana, mmetisha sana. Nyie ni sababu ya point 3 ambazo tumezipata jana.
Bye.